Na taarifa ambazo zimeibuka kati ya juzi na jana zikikuhusisha wewe ni mmoja wa watu ambao wameteuliwa na kamati tendaji ya Yanga kama mhamasishaji wa timu. Hizi habari unazo za kweli au kwako zimekaje ukweli wake?
Kwanza, jambo lolote zuri unapoombewa dua unatakiwa uitikie amina. Napopita kwenye mitandao natumiwa, napewa hongera, lakini yote ni dua njema tu na mimi naitikia amina, kwa sababu miongoni mwa wale watu 72 ambao walipeleka na kuomba nafasi za kazi Yanga na mimi nimo. Kwa hiyo kama umeona kuna jambo linaendelea huko kwenye mitandao, basi tuitikie amina, tumuombe Mwenyezi Mungu, huenda likawa kweli na Mwenyezi Mungu akaleta na mimi nikaenda kwa wananchi kwenda kuchagiza maendeleo ya Yanga.
Wewe unahisi nini ambacho kilikufanya mpaka uende ukaombe kazi Yanga na uhamasishaji?
Kwa uhalisia sasa hivi ukizungumzia watengeneza matangazo bora Tanzania ni correct number one, wala sio kwa kujisifia. Kwenye matangazo ya michezo sinaga mpinzani, kwa sababu tangazo nikisema tunashinda tunashinda, na nikisema tunafungwa tunafungwa. Kwa hiyo hata namna ambavyo na announce na namna ambavyo naiweka sawa, unakuja kugundua kwamba kuna something very unique. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wananiambia wananifuata, watu wamekuja zaidi ya 200 nyumbani kwamba bwana Nugaz nenda kachukue, omba omba, mpaka nikapigiwa simu na mtu mkubwa kwenye nchi hii kwamba bwana kijana wangu nenda kaombe kazi pale, huenda na wewe ukawa ni miongoni mwa. Kwa hiyo nimefarijika kuomba, kwa sababu raha unajiuliza what special do I have, unagundua kwamba kumbe hichi mimi ninacho, mpaka mwingine anakiona. Kwa hiyo ndio kilichonifanya na mimi nikaenda, lakini unless otherwise nisingeomba, kwa sababu mimi nipo Clouds na ni mwajiriwa wa Clouds na ni mtu ambaye the most paid presenter ndani ya Clouds. Kwa hiyo inachagiza kuangalia namna gani navutika na ninavyoipenda Yanga na mapenzi na mimi kwa Yanga, na sio Yanga pekee, kwa mpira wa miguu.
Sasa watu wanauliza, je, sasa ukishapata shavu Yanga mfano inakuwaje kuhusu matangazo yako na labda kutangazia mechi za Simba nini? Kwako ikoje?
Vingine vyote ni maridhiano baina ya wewe na mwajiriwa wako. Mambo mengine huwa hayasemwi kabla ya kuwa. Kwa hiyo kwanza niombee dua, ukishaniombea dua mambo mengine yatafuata.
Sawa sawa. Kesho Mwananchi anapambana na ZESCO kutoka Zambia. Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Neno langu kwa mashabiki wa Yanga, cha kwanza, popote mulipo mashabiki na wapenzi vipenzi wa na sio swala la kuvaa kibukta na kumsapoti kocha, ni namna ambavyo kampeni ilivyo, vaa kipensi ama vaa kinjunga, gonga na jezi yako mpya ya chapa GSM, udondoke uwanja wa Taifa kwenda kuishangilia Yanga. Sio kwa bahati mbaya, tutavaa vipensi kweli, na wanachama wa Yanga, gonga kinjunga chako, tukutane Taifa, ili tuonyeshe kwamba unadhifu sio mtu kuvaa pensi basi wengine nao wanavaa vipi hapa? Kuna nini hapa? Kuna jambo gani hapa? Kwa hiyo twendeni tukaishangilie Yanga yetu kwa mapenzi yetu, ili ifanikiwe, iwe ni kwa fahari ya nchi yetu.